Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba.
Let us rejoice and be glad in it.
Haleluya, tufurahi. Haleluya.
Praise the Lord. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Mwinjilisti Felicia Bokesens, Restoration Ministry.
and we are Jesus Reign Restoration Ministry. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
I find it an honor and a pleasure to be before God's people today,
Ni heshima kuwa mbele za watu wa Mungu siku ya leo
that we may minister the Word of God.
ili tuweze kuleta neno la Mungu alilopewa mtumishi wa Mungu siku ya leo.
And we're going to start our lesson with prayer.
Tutaanza na maombi.
Hallelujah. Evangelist Sims, would you lead us in prayer?
Yes, hallelujah.
Thank you, Jesus.
Takatifu, tunakuheshimu, tunalibariki, tunalitakasa jina lako.
Yes, Lord. Hallelujah.
Jina lako ndilo juu ya majina yote.
Yes, Lord.
Watwapo wafalme, Mungu waumbaji, wenye uweza na mamlaka, ni jina lako peke yako ndio linastahili Bwana.
Jesus.
Bwana, ni neema, tunanyenyekea chini ya mkono wako kupata nafasi ya kutoa neno lako siku ya leo kupitia vinywa vyetu Bwana. Mfalme, tunajua neno lile ulilompa mtumishi wa Mungu, umesema naye kwa kina. Baba, tunaomba neno hili litakapotoka, wale wanaokwenda kusikiliza mioyo yao ikaweze kupokea ile ambayo ni nafasi yao sawasawa na mapito wanayopitia sasa hivi Bwana, katika jina la Yesu.
Jesus. Hallelujah. Oh,
Mfalme, hata mimi ambaye ninatafsiri Bwana, hukunipatia neno hili moja kwa moja, kwa maana na mimi nitakuwa nikilipokea kama wale ambao wanalisikiliza.
hallelujah.
Mfalme, tunaomba Roho Mtakatifu akasimamie katika yote, katika jina la Yesu Bwana. Mfalme, we thank God Jesus. Thank you for your word today that has come forth. Lord, we thank you as you have given it unto your servant Jesus. Hallelujah. We pray that God, the word may come forth as you will it to come, and the people that receive it, let them receive it according to where they are in you and in their journey in this life, in the name of Jesus, God. Lord, as I am interpreting this word, allow me also to receive that which you have for me to partake unto today in the name of Jesus. We cover every item that is used for giving this word in the blood of Jesus. And let everything, hallelujah, go according, hallelujah, to your will and your purpose. In Jesus' name we pray with thanksgiving. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Thank you, Lord. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
But not just to be a hearer of the word, but a doer. Hallelujah.
Sio tu kwa kusikia bali kutenda, kutimiza.
Thank you, Jesus. Remember, without faith, it's impossible to please God.
Haleluya. Na bila imani ni vigumu kumpendeza Bwana.
Hallelujah. We're going to get to our lesson today.
Haleluya. Tuingie kwenye somo la leo.
And our lesson today is never limit God.
Tunaambia tusimwekee Mungu mipaka.
Never limit God.
Tusimwekee Mungu mipaka.
And I have a thought. The thought is,
Wazo la kiini la somo la leo alilopokea,
if you limit God, you limit your blessings.
tukimwekea Mungu mipaka, tunaweka mipaka kwa baraka zetu.
To limit God, if you limit God, you limit your blessing.
Ukimwekea mipaka Mungu, unaweka mipaka ya baraka zako.
To limit God is not to trust God and to provoke him to anger.
Ukimwekea Mungu mipaka ni kutokumwamini Mungu na kumsababisha kuinua ghadhabu yake.
And that's what God people did to him in the wilderness
Ndicho alichomfanyia wana wa Israeli kule jangwani
after he brought them out of bondage.
baada ya kuwaondoa katika vifungo vya Israeli.
And so many today have been set free by the Holy Ghost.
Wengi wamefunguliwa leo na Roho Mtakatifu,
And what's old is new. They continue to murmur and complain and provoke God to anger.
lakini walipokuwa kule jangwani waliendelea kulalamika, wakasababisha Mungu ghadhabu yake kainuka.
Limiting God, limiting their blessing, and limiting by limiting God.
Wakaweka mipaka katika baraka zao kwa kumwekea mipaka Mungu.
Amen. And I'm gonna prove how you can, hallelujah, you can block your blessing, you can limit your blessings
Amina. Ataonesha kwa maandiko jinsi ambavyo kuna baadhi ya watu wa Mungu wanaweka mipaka katika baraka zao
and provoke God to anger.
na kumwinua ghadhabu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And provoking God to anger in what? Unbelief.
Kitu gani kinachoinua ghadhabu ya Mungu? Ni ile kutokuamini.
For they that come to him must believe that he is, and he's a rewarder of them that diligently seek him.
Wale wanaokuja mbele zake ni lazima waamini kwamba yeye anatoa Thawabu kwa wale ambao wanamtafuta kwa bidii.
He's God. He can do anything. He's able to do exceedingly and abundantly above all we ask to think. God can do the impossible. It's nothing too hard for God.
Hakuna kigumu kwa Mungu,
So again, if you limit God, you limit your blessings.
kwamba tukimwekea Mungu mipaka tunaweka mipaka katika zile baraka tunazopokea.
In Acts 9 and 4, verse 4 through 5, the Lord on that Damascus road said, Saul, Saul, why persecutest thou me?
Kunaona Matendo ya Mitume 9:4 mpaka 5, Sauli aliulizwa swali, kwa nini anatesa watu wake, yani watu wa Mungu.
Yeah, why are you persecuting me?
Haleluya.
And Paul, his response was, because at that time, he never heard the voice of the Lord. He said, Lord, who art thou?
Wakati ule alikuwa hajawahi kusikia sauti ya Mungu. Aliulizwa swali, mbona waniudhi? Kwa sababu alikuwa hajawahi kusikia sauti ya Mungu, ilibidi aulize, wewe ni nani?
I am Jesus whom you persecute. It's hard to kick against the pricks.
Aliuliza, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
It's times that God has to put us on our knees to get our attention.
Kuna wakati Mungu inabidi atuweke kwenye magoti ili tuweze kumtilia maanani na kumsikiliza.
Hallelujah. At that time, he was persecuting. Well, see, Jesus said, what you do unto the least of my brethren, you do unto me.
Wakati ule Sauli alikuwa anatesa Wakristo, na kwenye neno la Mungu Yesu alishasema tunachowafanyia wale wadogo tunamfanyia yeye Mungu.
If you do something bad to people, you do it against God,
Wale wanaotendea mabaya watu wengine wanamkosea Mungu moja kwa moja.
because you're persecuting his people, and what you do to his people, what you do to his children, you're doing to him.
Na chochote wanachofanyiwa watoto wa Mungu ni sawasawa Mungu mwenyewe ndio anafanyiwa.
So Paul persecuted the church.
Kwa hiyo Paulo wakati alikuwa Sauli alikuwa akilitesa kanisa la Kristo.
He had letters from the priesthood to lock up all the Christians, throw them in jail.
Alikuwa amewafunga Wakristo wakati ule gerezani.
Amen. And so the Lord said, why persecutest thou me?
Ndio maana Yesu alimuuliza kwa nini anamuudhi.
It's hard to kick against the pricks.
Ni vigumu kupiga mateke kwenye miiba.
He said, what did that mean? There used to be, when they used the ox to plow and on the farm,
Kuna kuta wakati ule wanatumia ng'ombe kulimisha shamba,
they had an 8-foot rod.
walikuwa wana fimbo ndefu kama futi 8.
And at the end of the rod, it was either a sharp point or a hook, a metal hook.
Mwisho wa ile fimbo kwa kuna kama kuna hook au kulikuwa kuna kama kuna ncha kali.
And whoever was driving the oxen to plow the ground, they took that hook and to guide the oxen, from left to right or wherever they want them to go, to even stop, they would take the point of it and would tap them.
Hiyo ilikuwa inatumika kumuongoza yule ng'ombe anayelimisha.
So this prick that's at the end of this rod, this sharp piece of metal or this sharp stick, when the ox felt it, they moved. Wherever if it was on their left, they moved to their right. And if it was on their right, they moved to their left. So the driver could stir the oxen, the animals, with that. So it's hard. It was hard for them to resist it, to fight against it, to go where they want to go.
Ilikuwa ile fimbo inatumika kumuongoza kwenda kushoto au kwenda kulia.
That's where the term is hard to kick against the pricks
Ndio maana huu msemo uliotokana kwamba ni vigumu kupiga mateke kwenye kama miba.
that the Lord used. So this oxen, I believe it's gird, it was used to guide the stubborn animals, the stubborn oxen.
Ilikuwa inatumika kuwaongoza wale ng'ombe ambao walikuwa ni wagumu kufuata maelekezo,
It made them obey.
kuwafanya watii.
Hallelujah. So here, again, if you limit God, you limit your blessings and you'll provoke God to anger.
Kwamba tukimwekea Mungu mipaka tuna jiwekea mipaka kwenye baraka zetu.
So in the Hebrew, limit means
Kwa Kiyahudi kuweka mipaka maana yake
A point or level beyond which someone does not or may not extend or pass.
Yaani ni mpaka ambako mtu kushinda pale hawezi kuvuka kuendelea.
To restrict, confound,
Kuzuia ni kama kutahayari, kushusha, kufunga, mpaka, yaani mipaka ambayo haisogei, kupimo, kama uzio, ni kama senyenge fulani hivi, kufungiwa na vizuizi.
minimize, bound, border, fixed boundaries, measure, fence, hedge, enclosure, restrictions. When we want to lean to our own understanding and do certain things, these synonyms, they come in place. We have our own hedge, we have our own borders. We want to go as far as we want to go.
Yaani mipaka inatutawala ni wapi tutaweza kwenda au kuzunguka.
God wants your whole heart. He wants your whole mind.
Mungu anataka moyo wako wote, akili yako yote, moyo wako wote.
Hallelujah. God wants your everything.
Mungu anataka kila kitu kutoka kwako.
But most of all, God wants you to be faithful and obedient.
Mungu anataka zaidi ya yote tuwe waaminifu na watii.
Amen.
Amina.
Let's go to Matthew 13:58.
Tunaenda Mathayo 13:58.
And he did not many mighty works there because of their unbelief.
Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Hallelujah. The Lord was way of Galilee, I believe. And he was healing the sick and those that were there. But because of their unbelief, I got other supporting scripture I'm going to read. Let's go to Mark 6:4.
Wakati ule Bwana alikuwa mahali ambako alishindwa kufanya miujiza kwa sababu alielewa Mungu anajua yote. Aliona wale watu kama hawaamini ule mji mahali pale.
Okay, so it's Marco 6:4. But Jesus said unto them, a prophet is not without honor, but in his own country and among his own kin and in his own house.
Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake.
And he could there do no mighty works, save that he laid hands upon a few sick folk and healed them.
Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya.
So here he's saying a prophet isn't even wanted even in his own home, even in his own land.
Saa nyingine unakuta nabii anakuwa hajakubalika labda kijijini kwao au mji wao.
But no, everywhere where Jesus had went, he healed the sick, raised the dead, cast out devils, and people followed him wherever he went. Hallelujah, for healing, for deliverance. They even followed him to the wilderness, and his fame was all over the land.
Yesu alikuwa anapata hilo tatizo kwamba ule mji ambao walikuwa wanamjua vizuri walikuwa hawamwamini sana kama sehemu nyingine.
God don't need pop. He's not for popularity. He's about saving souls, but it spread like wildfire of his healing ability and being a man of God.
Mungu huwa hapendi kufuatilia au kuendekeza mambo ya maarufu kwa watumishi wa Mungu, bali huwa anapenda kutenda tu kazi yake. Kwa hiyo kazi ya Yesu ilienea, watu wengi waliisikia.
Because of the people's unbelief, he could there do no mighty works, save laying hands on a few sick people and healing them. He didn't stop working, but they limit God in their unbelief. They vex God with their, we can vex God with our unbelief.
Kwa hiyo tunaweza tukamkwaza Mungu kwa kutokuamini kwetu.
We can anger God with our unbelief.
Tunaweza kumkasirisha Mungu na kutokuamini kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 6:6, Marco 6:6.
Marko 6:6.
And he had marveled, the Lord marveled because of their unbelief, and he went round about the village teaching.
Aha, akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao, akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha.
Now, he's their creator. He's their God. God created them.
Mungu ni muumba wao, aliwaumba. Yesu alikuwepo katika uumbaji.
But it goes to show how stubborn and stiff-necked the flesh can be.
Against, to rebel even against God, that he marveled like, wow.
Yaani alishangaa kwa sababu alimuumba mwanadamu na bado alishangaa jinsi ambavyo mwanadamu alivyoumbwa, kwa sababu mwanadamu ana nguvu ya utashi. Waliamua kutokuamini. Let me expound there for a minute. He marveled at their unbelief because Jesus was there during creation. And because a man was created with a power of choice, power to choose. And he just could only acknowledge how they chose not to believe Jesus because they knew him so well.
Well, it's also that we have to remind you of the word we know to be a fact, being born of the Spirit, water and spirit, that there's no good thing in the flesh.
Tukumbuke pia tunapozungumzia wokovu, kwa wale watu ambao huwa wanatuuliza mambo ya wokovu, tunawaambia katika mwili huu hakuna kitu chochote chema.
And to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life in Christ.
Na huwa tunawaambia ukiendekeza mwili utajikuta tu unaingia kwenye dhambi, lakini ukifuata roho utajikuta mara nyingi unampendeza Mungu.
Ain't nothing we can do in the flesh to please God.
Hakuna tunachoweza kufanya katika mwili huu kumpendeza Mungu.
But he marveled at their unbelief, and it showed here in these scriptures that when people come to vex our spirit, hallelujah, when people, hallelujah, try to limit God and try to limit what you do for God, you keep on working for God.
Yaani anasema kuna wakati mwingine unakuta mtu anakuzuia katika kazi yako ya Mungu, anakuwekea mipaka kwa kile ambacho unapaswa kumfanyia Mungu, wewe endelea tu na kazi ya Mungu.
When people rail on you, they try to put you down, they say, they call you all kind of names, and they come against you in the ministry. You continue to work for the Lord. You do what the Lord say do and make full proof of your ministry and lay hands on the sick, hallelujah, and do with the gifts in which God has given you. Use those gifts to its fullest and keep working for the Lord and keep teaching. He kept teaching and he continued to heal. Hallelujah. It wasn't nothing real big, but he didn't stop working. Saints, don't stop working.
Yaani hapa anasema kwa wale ambao mnamshuhudia Mungu, mnaombea watu, mnafanya kazi za Mungu, kwa mfano watumishi wa Mungu, au unafundisha Biblia kwa watu, makwazo lazima yapo, changamoto lazima ziwepo, kwa sababu hii dunia tuliyopo ni dunia ya shetani. Usikate tamaa, endelea kumwamini Mungu, endelea kusimama na Mungu, endelea kumtumikia Mungu, kwa sababu kila mtu atapimwa kwa ile kazi aliyoifanya ikifika siku ya mwisho.
We have to make full proof of our ministry.
Inabidi tuendelee na ile kazi ambayo tumepewa.
Somebody say something, somebody do something, somebody try to persecute, somebody lock us down, somebody's torturing us, and being unjust to us. Anytime that we have the opportunity to minister the gospel, the good news, to win a soul for Christ, hallelujah, that is our reward. That will be a blessing not only to the one to receive God's word, but it'll be a blessing for towards your labor when on the day of judgment.
Tunapata shuhuda kwamba kuna watumishi ambao tumepata taarifa zao kwamba wameenda kufanya kazi ya Mungu mahali, ila matokeo yake wamefungwa, wengine wametekwa, yani wako katika hali ngumu sana, na bahati mbaya serikali haiko upande wao.
Amen. Don't let nothing or anybody separate you from the love of God.
Anasema usikubali kitu chochote kikutenganishe na upendo wa Mungu.
That you will stop working because of what somebody say or what somebody do.
Uache kumtumikia Mungu kwa sababu ya vitu unavyofanyiwa au vitu ambavyo vinasemwa kwa sababu yako,
Due to what? Due to you.
kwa ajili yako wewe.
I can say that my heart is fixed and my mind made up to do what the Lord say do.
Yaani anasema kwa yeye moyo wake uko imara, uko thabiti katika kuifanya kazi ya Mungu.
Let us go to Psalms
Tuende Zaburi 78.
78, verse 36.
Zaburi 78 mstari wa 36.
Psalm 78, verse 36. So here it is, God had brought them out of bondage, heard their cries, their cries went up to heaven, brought them out of bondage. Hallelujah. Brought them, oh, hallelujah. They walked across dry land, the Red Sea, and they're going to the land of milk and honey, and they're complaining, murmuring and complaining against God and against the man of God, Moses, and vexing his spirit.
And here the verse 7, correction, chapter 78 and verse 36.
Verse 36.
It said, nevertheless, they did flatter him with their mouth, and they
Lied.
lied unto him with their tongue. Let me read that again. Nevertheless, they did flatter him with their mouth, and they lied unto him with their tongue.
Haleluya. Yaani wakati ule wana wa Israeli walipokuwa katika safari ya jangwani, walikuwa wanamkwaza Mungu, walikuwa wanampa changamoto hata yule kiongozi wao aliyekuwa anawaongoza Musa. Mstari huu wa Zaburi 78:36 unasema, lakini yani hapa tafsiri sahihi kumflata mtu, the correct translation, I'm saying the correct translation to flatter, because here my Swahili Bible says to lie. To flatter ni kumpaka mtu kwa mgongo wa chupa. Haleluya. Kwa vinywa vyao wakamwambia uongo kwa ndimi zao.
Well, you turn around and you say, Lord, I do, I do, Lord, I do. But then your actions speak louder than words.
Yaani watu wanakuta wanasema Mungu nitakufanyia hiki na hiki, lakini baadaye unakuta matendo yao yanakuwa yamebadilika. Tunakutana na watu sana wengi wana changamoto hiyo.
That's why in the scriptures say, amen. That's why in the scriptures say, the Lord say, you worship me with your lips, but your heart is far from me.
Yaani ndio maana Mungu kuna wakati alisema, yani tunamwabudu, watu wengine wanakuta tunamwabudu kwa vinywa vyetu, lakini matendo yetu ni tofauti.
People that made, his people made vows and say we'll do, and then they turn around and say they will not do, and they question the authority of the man of God. They question God's word. Hallelujah. Limiting, hallelujah. Never limit God.
Yaani tunataka tusimwekee Mungu mipaka. Kama tulitoa ahadi, Mungu tutakufanyia 1 2 3, inabidi tuendelee kutumika bila kutimiza ile ahadi, bila kubadilisha mawazo au kupinda kona yote.
Verse 34, 37.
37.
For their heart was not right with him, neither were they steadfast in his covenant.
Kwa maana mioyo yao haikuwa sawa sawa, haikuwa sawa mbele za Mungu, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake.
And doubting God and telling God what we're not going to do, hallelujah. Our heart would not be right before God, a holy God.
Yaani tukimwambia Mungu aseme mimi hapa nitafanya hiki lakini sitafanya hiki, ina maana mioyo yetu haiko thabiti kwa Mungu.
And also, they were not steadfast in his word. They didn't abide by his word. They didn't stay in his word to have to walk in his word, to have an understanding of his will.
Yaani walikuwa sasa, kitu tatizo lingine, hawajasoma neno lake, hawajajifunza neno lake vya kutosha ili waweze kutimiza mapenzi yake.
The covenant that God made with his people, God didn't break that covenant. His people did.
Agano Mungu aliloweka na wana wa Israeli, Mungu hakuwa amelivunja, ni wana wa Israeli ndio walilivunja
And being stiff-necked and rebellious
kwa kuwa wakaidi, yani dhidi ya Mungu wao,
against their God. Hallelujah. Against the Lord thy God.
dhidi ya Bwana Mungu wao.
38.
38.
But he, being filled with compassion, forgave their iniquity and destroyed them not. Yea, many a time turned he his anger away, and did not stir up all his wrath.
Lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwachi hasira yake yote.
39. For he remembered that they are but flesh, and wind that pass away and come not again.
Akakumbuka ya kuwa wao ni kiwiliwili, upepo upitao wala
Mercy God. Hallelujah.
haurudi.
In their rebellion against God and their disobedience and unfaithfulness, God still had mercy on them.
Unakuta katika kutii kwao bado Mungu aliwarehemu.
He remembered that we're but flesh and about the wind that blows through and don't come back again.
Anaona ni kama tu binadamu, mili hii ni kama tu upepo unaovuma, haurudi tena.
Hallelujah. The same God that said forgive 70 times 70.
Mungu yule aliyesema tusamehe 7 mara 70 na 70.
Hallelujah.
God is merciful. He's slow to anger and of great compassion. But it comes a time that God, the wrath of God will come against the child of disobedience.
Unakuta wakati mwingine ghadhabu ya Mungu itaanguka kwa wale ambao unakuta ni vigumu kusamehe.
Never limit God.
Tusimwekee Mungu mipaka.
Never limit God. That's trouble when you limit God.
Ni shida tunapomwekea Mungu mipaka.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah. 39.
39.
Correction, 30, 40.
40.
How oft did they provoke him in the wilderness and grieved him in the desert?
Inasema hapa walimwasi jangwani mara ngapi na kumhuzunisha nyikani.
They provoked God to anger. The scriptures are backing me up. What I'm saying is true.
Waliinusha ghadhabu ya Mungu wakati ule.
That when you limit God, you're provoking God to anger.
Kwamba tukimwekea Mungu mipaka tunainua ghadhabu yake.
When you're disobedient to God and you doubt God, Moses, can God, they say, can God prepare a table in the wilderness?
Yaani walikuwa wanampa changamoto Musa, wanamuuliza maswali kwa sababu imani yao ilikuwa haiko thabiti.
And then God provided them not only angel food that the angel from heaven, but he gave them, even when they had pheasant, birds, God had birds come down that they could eat meat. They still complained, the Bible said, with the meat in their mouth.
Bado pamoja na kupewa mana, wakapewa kwale, bado walikuwa wana malalamishi mbele za Mungu.
Amen.
Tunaambiwa kwenye neno la Mungu.
41, it says, yea, they turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel.
Wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli.
Hallelujah. Forward still is Jehovah's will.
Yaani kusonga mbele ndiyo mapenzi ya Mungu.
Jesus said, I have no pleasure in them that turn back on the plow.
Yesu alisema hapendezwi na wale ambao wanageuka nyuma katika kazi yake.
But his people say, oh, we don't have any water. We don't have any food. Oh, Moses, we better go back to Pharaoh. At least we'll have something to eat. I'd rather be a slave to Pharaoh and eat and drink than to be die in this wilderness of thirst.
Yaani walikuwa wanalalamika, wanasema ni afadhali warudi utumwani kule Misri kuliko kufa jangwani.
They angered. They forgot about, hallelujah, the plagues that God put on Pharaoh.
Yaani hawakukumbuka jinsi Mungu alivyowapigania kuwaondoa mikononi mwa Farao.
They forgot how God led them, hallelujah, by cloud by day and fire by night.
Walishangaa Mungu alivyowaongoza kwa wingu usiku na mchana, moto usiku na wingu, moto na wingu usiku na mchana.
And when God provided food for them, when God provided water for them, even the man of God was vexed. Moses, hallelujah, he ended up missing the being able to cross over into the land of milk and honey because he allowed them to vex his spirit. Instead of speaking to the rock, hallelujah, he struck the rock, and that rock was Christ.
Yaani walimsababishia mpaka Musa akakosa kuingia nchi ya ahadi kwa sababu naye alikasirika, alikwazika, akaamua kupiga ule mwamba badala ya kufuata maelekezo aliyoambiwa. Hakuambiwa aupige ule mwamba kwa hasira.
He did not sanctify the Lord properly before the people of God.
Yaani alishindwa kutii maelekezo ya Mungu mbele za watu wa Mungu na mbele za Mungu.
They got the water, but that's not the way God wanted them to have it.
Walipata maji lakini sio kwa njia ile ambayo Musa alitumia.
So let us not limit God, hallelujah, in those negative actions or doing things through the flesh that don't please God.
Tusimwekee Mungu mipaka kwa kufanya mambo yale ambayo tunafuata kwa mwili, kutumia mwili.
Thank you, Jesus. For what we do, we do in spirit and in truth.
Tunaofanya tunafanya katika roho na kweli. Hallelujah. As we are talking about this, there was a testimony that I was listening to from the PROMOVER Testimony channel.
Yes.
This young lady, she started well. She was serving God and everything from a humble background and everything. But she made one mistake that caused her to backslide. And her testimony is in four parts. She suffered greatly. She suffered greatly. And many times I could see in her testimony, she kept being pulled in the flesh.
Kept being pulled in the flesh. In her family, they were resorting to seeking solutions from traditional healers. And that kept to pull her back and forth. She almost died. She described, she doesn't understand, based on the high education level that she was, how much she had education. She was describing close to her death. She literally was going, she was going towards hell. That's how she described, the way she describes what happens in hell. But the Lord had mercy on her and she was able to be restored. I'll say in Swahili.
Praise God.
Kuna ushuhuda ninakumbuka nilikuwa wiki hii ninausikiliza kwenye channel ya Shuhuda, PROMOVER TV ya Shuhuda. Kuna dada ambaye alirudi nyuma na bahati mbaya kwao walikuwa anavutwa upande wa baba, upande wa mama alikoolewa, kote kwa anaenda kwa waganga sana wa kienyeji, na Mungu alimrehemu kwa sababu kuna wakati alikuwa anakaribia kabisa kifo. Anavyoelezea, sema hakuwa anaelewa, anavyoelezea alikuwa anaelekea kabisa jehanamu, moto, mateso, kila kitu, lakini Mungu alimrehemu, akamrudisha pata nafasi na amesimama kweli.
Well, and how can you be restored? You start with repenting,
Unawezaje kurudishwa?
with a sincere heart,
Unaanza na kutubu na moyo wa kumaanisha. Tunakutana na watu wengi sana wanaingia ndani na nje, ndani ya nje ya imani.
and God restore, and God will restore you if your heart is right towards Him.
Mungu atakurudisha, atakurejesha kama moyo wako ukiwa sawa naye.
And then you are able to do your first work over again.
Kwa hiyo atakupa nafasi ya kuanza kazi yako tena upya.
But we serve a God of a second chance.
Tunamtumikia Mungu wa nafasi za pili.
I believe the scripture even said that he's married to the backslider.
Na neno la Mungu hata kuna mahali linasema yeye amemuoa yule anayerudi nyuma.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Hey, Paul, hallelujah. Well, Paul here even mentioned that he, in reference to being chief of, I think chief of the sinners. Well, hey, we all sin and come short. He persecuted the church.
Unaona Paulo kuna wakati alikuwa anajielezea mambo mabaya alikuwa anafanyiwa Kristo zamani. Yaani kila mtu amepungukiwa neema ya Mungu na utukufu wa Mungu, na kila mtu kuna mahali anakuwa amekosea.
He was trying to limit God based on, hallelujah, his Mosaic worship, his Mosaic interpretation of the law.
Alikuwa anamwekea Mungu mipaka kwa sababu alikuwa anang'ang'ania kufuata ile sheria ya zamani ya Torati.
But the prophet Ananias said, Lord, he persecuted the church. He got letters to lock the people up. He said, go to him.
Unaona Anania alivyotumwa kwa Paulo au Sauli wakati ule, alikuwa na wasiwasi, nitaendaje?
Right now, he's, hallelujah. Thank you, Jesus.
Akaambiwa nenda.
Right now, Paul is praying, and he have a vision of someone coming to him. Hallelujah, a prophet coming to him
Akasema sasa hivi Paulo anaomba, huyu Sauli anaomba, na ameshaonyeshwa kuna mtu ataenda kwake kumrudishia kuona.
to restore his sight. Go to him. He must go and testify me before kings and before the priest and before others.
Anatakiwa kashuhudie mbele ya wafalme na sehemu mbalimbali.
The Lord said he would know how it is to suffer for my name's sake.
Na akasema atajua jinsi ambavyo ipo kuteseka kwa jina langu.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Never limit God.
Tunaambiwa tusimwekee Mungu mipaka katika kazi yake.
Hallelujah. It's a song, it's an old saying that my arms are too short to box with God.
Tuna msemo huku anapenda kusema mikono yetu ni mifupi sana kupigana ngumi na Mungu.
Psalms, the 42nd verse, it says, they remember not his hand, nor the day when he delivered them from their enemies.
Hakuwakumbuka mkono wake wala siku ile alipowakomboa na mtesi.
They remember not. They didn't remember the miracles.
Hawakukumbuka.
They didn't remember how Pharaoh's cattle died and theirs flourished. Hallelujah. Where their food was spoiled by his army, the locusts. But God still made provision for his people, even in the midst of all of that.
Yaani walisahau jinsi Mungu ambavyo aliwafungulia njia wakati wana wa Misri wanapigwa, wanapata changamoto.
Wananyang'anywa mali zao, wao wanaongezewa, walisahau.
You have the power, having the Holy Ghost, having the Holy Spirit of God. You have the power of God, hallelujah, and having his Spirit over devils and so forth. God has blessed you. You naturally and spiritually. Your home, your children are all covered by the blood of Jesus. And I'm going to jeopardize all that by leaning to my own understanding? No, no, no.
Yaani unakuta kuna wengine unakuta mtu ni mtumishi wa Mungu vizuri, Mungu amembariki, anamsaidia, lakini anapata sehemu moja tu anaamua hapa nitafanya mimi kwa ninavyojua mimi mwenyewe.
Saints, be careful how you stand, lest you fall.
Mwanadamu, yani tunaambiwa takatifu tuangalie tuliposimama tusije tukaanguka.
Lucifer, well, hallelujah. He was over the heavenly choir. Hallelujah. He was great in power, but he wanted to make himself God, and he fell for it.
Unaona shetani alikuwa anataka kujifanya yeye kama Mungu akaanguka.
Hallelujah. Trying to exalt he want to exalt his throne above God.
Akapita chini.
No, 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 no.
Alitaka kujiinua kuzidi Mungu.
Hallelujah. He didn't limit God. He limited himself.
Yeye hakujiwekea mipaka Mungu, hakumwekea Mungu mipaka, alijiwekea mipaka yeye mwenyewe.
Amen.
Amen.
Lean not to your own understanding. Get wisdom. Get an understanding.
Inabidi tuelewa maandiko na hekima za Mungu sawa sawa,
And the understanding is, hallelujah, and the wisdom is that, hallelujah, that if I try to limit God, if I doubt God, I'm going to hinder my own blessing.
kwamba nikimwekea Mungu mipaka nitajiwekea mipaka baraka zangu mwenyewe.
Let us go to Psalms 147, Psalms, verse 5.
Zaburi 147 mstari wa 5.
Great is our Lord, and of great power, his understanding is infinite.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka.
Great is the Lord, and his power is, it don't have no end. Like his kingdom, it has no end.
Kama ufalme wake jinsi ulivyo, nguvu yake na uwezo wake hauna mipaka.
We serve an all-knowing God.
Tunamtumikia Mungu anayejua yote, halali wala pumziki.
He don't sleep nor slumber. His eyes are always on the righteous.
Macho yake huwa yako kwa wenye haki.
And when we pray, God hears.
Tunapoomba na Mungu anasikia.
He's not so far off that he can't hear you.
Hayuko mbali kiasi kwamba tusiweze kusikia.
But I want you to also understand the wisdom of God, as far as it is to the heavens, to the earth, God's wisdom surpasses all of that.
Tuelewe pia hekima za Mungu ni zaidi ya sisi tunavyoelewa.
Amen.
Amina.
Let's go to Hebrews 3 and 12.
Tukienda kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 12.
Hebrews 2, 3 and 12. Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief and departing from the living God.
Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
See, when we lean to our own understanding, we're doing our own thing, and we say God said this and God said that, you better take heed. There's a warning here. There's quite a bit here that we're going to break this down. It's a warning here. Take heed, brethren, my brother.
Yaani anasema, anatoa tahadhari kwa wale watu ambao wanapenda kusema Mungu kasema hivi, Mungu kasema hivi, wawe waangalifu kwa sababu watajikuta wanajitenganisha na Mungu aliye hai.
Not just a warning of woe, but a warning of, hey, you better grasp onto this. You better understand this. Take heed.
Yaani hapa amesema angalieni, angalieni ndugu zangu. Anatoa tahadhari.
Lest there be in any of you, in any of us, an evil heart. The Word of God describes unbelief as evil.
Yaani anasema moyo wa kutokuamini ni moyo mbovu. Neno la Mungu linasema kwamba ni dhambi.
Amen. It's sin. And that's what vexed God.
Ndicho kinachokasirisha Mungu.
That's what brings God to anger.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And departing and leaving, departing a living God.
Haleluya. Na kujitenga na Mungu aliye hai.
We don't have to physically walk away from God to walk away from God.
Yaani kujitenga na Mungu aliye hai sio kwamba unaondoka katika mwili, yaani unatembea unaacha kanisa.
Well, another way of departing from God is rejecting God and not believing God.
Njia nyingine ni kumkataa Mungu na kutokumwamini Mungu. Kwa mfano, kuna watu ambao tunakutana nao tunawashuhudia, Yaani hawataki kuamini.
Making promises you can't keep.
Au mtu anafanya ahadi ambazo hawezi kuzitunza.
Limiting God, hallelujah, to do anything for you because you don't trust God enough to give it to you.
Yaani unamwekea Mungu mipaka, humwamini atakupatia. Kwa hiyo unaruka, unaanza kufanya njia zako mwenyewe kupata kile kitu.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
God is, the promises of God are sure and amen.
Ahadi za Mungu ni hakika na amina.
But if you seeking your blessing through a lottery ticket,
Unatafuta baraka zako, labda unacheza kamari,
you seeking your blessing, hallelujah, living off of somebody else's wealth on their island or in their bed or in their house.
unapata utajiri kupitia kuishi, kulala na mtu mwingine, unamtumikia miungu mingine, unajua kabisa unatumia njia ambazo sio halali,
You into defrauding people for money, hallelujah, their wealth, hallelujah, through all kind of scams and gimmicks.
unadhulumu watu kwa mbinu mbalimbali tu za kitapeli.
Hallelujah. And most of all, hallelujah, trust in yourself instead of God. Then you know what? You are limiting your blessing.
Unakuta mwingine anajiamini yeye zaidi kuliko kumwamini Mungu. Anasema mimi kwa nguvu zangu nimepata hiki, kwa uwezo wangu, akili zangu, elimu yangu nimepata hiki.
Never limit God.
Tusimwekee Mungu mipaka.
Amen.
Amen.
Psalms 9:17.
Zaburi 9:17
The wicked shall be turned into hell, and all the nations that forget God.
inasema wadhalimu watarejea kuzimu, naam mataifa yote wanaomsahau Mungu.
Amen. The wicked. God is mad with the wicked, not someday, every day.
Mungu ana hasira na waovu kila siku.
Amen. And wickedness, hallelujah, mischievous wickedness, inventors of wicked devices and wicked imagination, these things that isn't of God, that's unholy, is an abomination in God's sight.
Amen. Unaona wale ambao wanatengeneza vitu ambavyo sinema mbovu, wanatengeneza ubunifu, nyimbo mbovu, nyimbo chafu. Unakuta wale tayari wameshajitoa kwenye mpango wa Mungu na baraka za Mungu.
And the wicked shall be turned into hell.
Na amesema hawa wataishia kuzimu.
And all the nations, the various nations, yeah, that, hallelujah, that forget God.
Na mataifa yote ambayo yanamkataa Mungu.
Amen.
Tunajua mataifa hayo, tunaona mambo yao wanapofanya.
Amen. Because they have drove God to wrath, to anger.
Wameinua hasira ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember the flood.
Kumbuka yale mafuriko.
And no more the world will be destroyed by water. Hallelujah. But it's reserved unto fire.
Tunajua Mungu pale aliweka agano kwamba hata haribu ulimwengu tena kwa maji, bali ulimwengu huu umetengewa moto.
When you see a rainbow in the sky, it's a reminder of God's covenant that he said that he would never destroy the world by water again.
Tukiona upinde ule wa mvua baada ya mvua zile rangi mbalimbali, tunajua ni agano, kumbukumbu ya ile agano.
But you read in the New Testament, hallelujah, the apostles let you know that it's reserved unto fire.
Watumishi wa Mungu kwenye Agano Jipya wanasema ulimwengu huu umetengewa kwa ajili ya moto.
Praise the Lord. People have forgotten God.
Watu wamemsahau Mungu.
Hallelujah. In all thy ways acknowledge him, who? God, and he will direct your path.
Tunaambiwa katika njia zetu zote tumuidhimishe Mungu, naye atatuongoza hatua zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us go to, hallelujah. And notice it said the nations that forget God
Kumbuka hapa amesema mataifa yatakaomsahau Mungu.
will be cast into hell also. But the scripture also say if one do righteousness, if somebody does righteousness, it's well pleasing unto the Lord.
Amen.
It's a blessing unto them.
Anasema Mungu tayari kama mmoja akifanya mema inampendeza Bwana.
Amen.
Amen.
God, he loves when we're instructed to trust in the Lord and do good.
Tunaongozwa tumwamini Mungu na kutenda mema.
Amen.
Amen.
Let us go to St. Matthew's 11, verse 1.
Mathayo 11 mstari wa kwanza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. And it came to pass when Jesus had made an end of commanding his 12 disciples to depart thence to teach and to preach in the cities,
Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao.
Now when, verse 2, now when John had led, hallelujah, correction, when John had heard in the prison the works of Christ, he sent two of his disciples.
Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza,
Now John had questions for Jesus, and he asked a question here in the hallelujah, that he sent his disciples back, hallelujah, with these questions. It says, verse 3, and he said unto him, Art thou he that should come, or do we look for another?
wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Now remember, John, he testified, he said, Lo, I am one crying in the wilderness to make path the way of the Lord, make straight the way of the Lord.
Yohana alikuwa anatengeneza njia ya Bwana katika mahubiri yake,
John said, Lo, when he seen Jesus coming, the Lamb of God to take away the sins of the world.
na alivyomuona alisema, huyu ni mwana wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu.
John, hallelujah, he testified, hallelujah, that God the Father said, in whom you see the Holy Spirit descend upon as a dove, this is him.
Aliambiwa yule unayemuona yule huwa anamwangukia ndiye mwenyewe, na aliona hiyo.
Hallelujah. John said, and when it happened, I bear witness that it was that what God told me was truth. This is the Christ. Hallelujah.
Na wakati ule alishuhudia kwamba huyu ndiye Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. So you say, well, why did he ask Jesus, is he the one?
Kwa nini anamuuliza Yesu tena?
Saints, this is not the Lord speaking, but it's me.
Huyu sio Bwana anaongea sasa hivi, bali ni yeye mwenyewe.
This is my perception.
Yeye ndio kuelewa kwake, ndio anavyofikiria anachosema sasa hivi.
This is what I think. That he was in that jail and he's locked down, and during that time they were scourged, they were tortured.
Na alikuwa jela, na wakati ule alikuwa anateswa kweli kweli.
In Isaiah, the 61st chapter, it talks about how the Lord will free those that are in prison and those that are bound. Hallelujah.
Isaiah 56
Isaiah 60, the 61st chapter.
61. Na kitabu cha Isaya 61 kinaeleza jinsi ambavyo Mungu atawafungua na kuwatengenezea njia wale ambao watafungwa gerezani.
And I believe that it's just a natural reaction that when you're bound or you're in prison or you're limited in your movement and so forth, and then sometimes they shackled them down, tied them down. He wanted to get out of there.
Na kibinadamu alikuwa anataka aondokane na hali ile.
But at the same time, he asked this question, is he the one? He asked the question, he said unto him, say unto him, art thou the one that should come, and do we look for another?
Yaani anasema ni huyu mwenyewe au kuna mwingine.
And number 4, Jesus said, correction, Jesus answered and said unto them, go and show John again those things which ye do hear and see.
Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona.
Okay, and verse 5, Jesus said, the blind receive their sight, and the lame walk, and the lepers are cleansed, and the deaf hear, the dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema.
And number 6, and blessed is he whosoever shall not be offended in me.
Anasema naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Amen. So go and tell John that what you see and what you hear about these miracles of healing and deliverance of God's people and the poor being preached the gospel, the good news. Hallelujah. About how deliverance, about Being born again. Hallelujah. Thank you, Jesus. Because what you hear today in 2021, you hear, hallelujah, almost 3,000 years ago when Nicodemus came to him and, what's this born again? Do a man when he's old come out of his mother's womb again? And Jesus said, verily, verily, I say unto you, unless a man is born of the water and of the Spirit, he cannot enter, he cannot see the kingdom of God.
Yaani tunachosikia wakati ule na sasa hivi ni kile kile, kama ambavyo Nicodemus alienda kuuliza jinsi gani afanye aweze kuokolewa, bado jibu ni lile lile, halijabadilika hata siku za leo.
Hallelujah. Hallelujah. The poor having a gospel preacher. Go tell John what you see and what you hear.
Akawaambia waende kumwambia Yohana wanachosikia na wanachokiona.
Hallelujah. In the epistles of John, it says, hallelujah, that which we seen, that which we handled with our own hands. Hallelujah. That in which we witness and testify of and talk about what those things we witness in the church and hallelujah in our ministries as being true.
Haleluya. Yaani walienda kuhakikisha kwamba yale ambao watu mambo walioyaona ni kweli, kama ambavyo tunaona kwenye kanisa la leo.
Jesus told Nicodemus, you being a man of God, you being a priest, and you don't see, he said, we testify of those things in which we see and we do, but you don't receive our testimony or witness.
Yaani Nicodemus alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa kiwango fulani, lakini bado alikuwa na changamoto kwenye imani.
And that's what people do today in their unbelief towards God.
Ndio watu unakuta wana changamoto leo katika imani yao na Mungu.
Limiting their blessing, to limit your blessing is to limit God.
Kuweka mipaka kwa Mungu ni kuweka mipaka kwa baraka zako.
Never limit God.
Usimwekee Mungu mipaka.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe it's verse 7.
Mstari wa 7.
Hallelujah. And as they departed, Jesus began to say unto the multitude concerning John, what went ye out to see in the wilderness? Correction. What went ye out into the wilderness to see? A reed shaken in the wind? Read that, please.
Nao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana.
Number 8.
Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo?
Thank you, Jesus. Hallelujah. What you go out to the wilderness to see? You going out there to spectate? Hallelujah. John the Baptist, he preached repentance. Hallelujah. He preached repentance and baptized, hallelujah, in the Jordan.
Yaani mtumishi Yohana alibatiza kule nyikani, akabatiza kwenye mto Yordani.
Many are still spectating. Hallelujah.
Wengi bado wanatazama na kushangaa, kuuliza maswali.
Instead of going and hardening not their heart before God, they're spectators. They're looking for a sign.
Unaona wengi wana sita kuingia kwenye wokovu, bado wanataka dalili fulani labda ya kutisha au dhahiri zaidi ili waweze kupokea wokovu.
Amen.
Amen.
Hallelujah, Jesus. Let us continue. Number 8. But what went ye out to see? A man clothed in soft raiment? Behold, they that wear soft clothing are in kings' houses.
Akauliza, mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme.
John the Baptist, he wore camel's hair and ate wild locusts and honey.
Yaani yeye alivaa ngozi na alikuwa anakula nzige na asali.
They literally called him crazy, and they said Jesus was a wine bibber and a glutton person that eats and sit with publicans and sinners.
Lakini yani yeye alikuwa haendi kukaa na wale watu wenye dhambi.
People are always making judgment of the men and women of God.
Watu huwa wana wahukumu watumishi wa Mungu,
They judge the outward appearance and said it's not the outward appearance, it's what comes from the heart.
yani kile kina wanavyoona kwa nje zaidi ya kile kinachotoka moyoni.
The Lord says, touch not my anointing and do my prophets no harm.
Na neno la Mungu linalosema usimguse masihi wangu.
My brothers and my sisters, don't be so quick to put your mouth on the man and woman of God.
Watu wa Mungu, kuwa mwangalifu sana, usiweke mdomo wako dhidi ya mtumishi yoyote wa Mungu, hata kama umuelewi, kwa sababu kile unachopanda utavuna.
Because that which you sow, you will reap. Amen. Never limit God.
Usimwekee Mungu mipaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us go to, hallelujah, Verse 9.
Mstari wa 9.
And it says, but what went ye out to see? The Lord said, would you go out to the wilderness to see? A prophet?
Akamuuliza,
Yea, he's a prophet. I say unto you, and more than a prophet.
Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii.
Talking about John the Baptist.
Akimzungumzia Yohana Mbatizaji.
Hallelujah. Number 10. For this is he whom it is written, behold, I send my messenger before my face, thy face, which shall prepare thy way before thee. It was written in the word of God.
Hii imeandikwa kwenye maandiko kwamba huyu ndiye aliyeandikiwa haya, tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako.
Hallelujah. Number 11. Verily I say unto you, that means truly. Verily means truly. Verily I say unto you, among them that are born of women, there have not raised a greater than John the Baptist. Notwithstanding, he that is least in the kingdom of heaven is greater than he.
Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Hallelujah. God don't have no respect of person.
Mungu hana upendeleo.
And you notice that he said that he was the greatest of all prophets.
Na tunaambiwa yeye alikuwa mkubwa katika manabii wote.
Actually, he said among women there is none that were raised greater. That include Isaiah,
Tunaona pamoja na Isaya, Ezekieli.
Ezekiel, and some of the major prophets. But he said John the Baptist was raised among women, the greatest.
Tunaambiwa yani mtu nabii Yohana Mbatizaji alikuwa mkuu kuliko manabii wote tunaowafahamu wakati ule.
That's coming from the Lord's lips.
Hiyo inatoka kwenye kinywa cha Bwana.
But just what? He loved you so much that he's willing to put you in front of John the Baptist as being greater.
Lakini anapenda wanadamu mno kiasi kwamba yuko tayari kuwaweka mbele ya Yohana Mbatizaji.
Somebody could just receive the Holy Spirit today.
Mtu anaweza kupokea Roho Mtakatifu leo
Hallelujah. And God will put him in front of John the Baptist.
na akawaweka mbele ya Yohana Mbatizaji.
There are pastors, there are bishops, there are apostles, and so forth. But the least of the brethren, God will put, he's not ashamed to call them brethren that are sanctified and have sanctified themselves.
Lakini Mungu haoni shida kuwaita waliokombolewa kwa mbele zake.
God has gave the example about the parable of they working in the vineyard, working in the yard, hallelujah, for a penny. And some will come in at the last hour and get the same wages as everybody that's been working there all day. Hallelujah. God don't have no respect of person.
Unakuta Mungu anasema yani ujira wake ni ule ule, alianza asubuhi na alikuja sasa hivi.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 12. For it says, and from the day of John the Baptist till now, the kingdom of heaven suffered violence, and the violence taken by force.
Tunaona ufalme wa Mungu ni kwamba ufalme wa Mungu haleluya. Amina nawaambieni, haleluya. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Amen. So at this time, my perception is those that followed Jesus out to hear the word, that been healed, that looked for healing and deliverance, they followed him in the wilderness. He fed the multitude, 5,000 and 4,000 and so forth, and many that have been healed that he come in contact with. The people are pressing their way. You notice he was overwhelmed with so many people around him. Hallelujah. The kingdom of heaven suffer violence, but the violence taken by force. People pressing their way, trying to get healed, trying to get delivered any kind of way they can. Hallelujah. Knowing that Jesus is here. So, hallelujah. Oh, Jesus, hallelujah, Son of David, have mercy on me. What is it that you want? That I may have my sight, that I may see again.
Yaani wakati huu watu walikuwa wakimsonga, wakipambana kumfikia na kupata majibu yao na miujiza yao. Yaani wengine walikuwa wanamuita mwana wa Daudi, ni rehemu. Unahitaji nini? Nahitaji kuona.
Sure, there was a war in heaven before there was any wars down here on earth, but that right there, I believe, don't have anything to do with, hallelujah, this particular saying. I pray, this is my perception that, hallelujah, that push, that shove, that forcible will that people are putting on Jesus to heal him, that press that people have, hallelujah, the kingdom of God, hallelujah, is in you.
Yaani
Hallelujah. It's in Christ. Hallelujah.
ufalme wa mbinguni uko ndani yetu na uko ndani ya Kristo. Let me try and expand there. Also, for now, we understand that those who are saved now to stay on course, to stick with Jesus, to remain with the Lord, it takes a whole lot of effort.
Mm-hmm.
It takes warfare on their part. You have to be strong. You have to strive. You have to do anything you can. It won't just be thrown on your lap. It won't be just handed over to you.
Truth.
Na sasa hivi, kwa mfano wa sasa hivi, unakuta wengi wanaoamua kuifuata njia ya Injili, njia ya kweli, njia ya Yesu Kristo. Lazima upambane, lazima haiwezi ukakabidhiwa tu hivi chepesi. Njia ni nyembamba, ni lazima uchukue hatua.
And when you say it takes a whole lot of effort, I'm going to also equate that with it takes a whole lot of faith.
Faith, yes.
Because without faith, it's impossible to please God.
It's impossible to please God.
And we walk by faith and not by sight. And it's your faith that makes you whole.
Anazungumzia kwamba sasa hivi, yani nilivyoelezea zaidi, anasema hiyo nguvu kubwa zaidi ni imani. Kwa sababu bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen.
Bila imani kazi zote tunazofanya ni kazi bure. Yes.
And to equate what you just said about also an effort to do the works and all, what you're saying is correct.
To obey by faith.
But
Yes.
Acts 1:8, after that the Holy Ghost has come upon you, you shall receive power.
Matendo ya Mitume 1:8 tunavyoambiwa kwamba akija Roho Mtakatifu tutapokea nguvu.
And we operate under the unction, the power of the Holy Ghost.
Tunaenenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
When whatever we do and whatever we say, we doing it in the Spirit.
Chochote tunachofanya na tunachosema tunafanya katika Roho.
Hallelujah.
Bila hivyo ni kazi bure.
And that's where the effort comes from, the Spirit of God.
Hapo ndio bidii inapotakiwa, Roho wa Mungu.
Hallelujah. But I limit God, hallelujah. I limit the works of God. I limit the power of God when I lean to my own understanding and I'm doing my own thing. Me, myself, and I.
Yaani tunamwekea Mungu mipaka tunapoacha kutii Roho Mtakatifu anavyoelekeza, tunasema mimi nitafanya ninavyojua.
Hallelujah. Never limit God.
Tusimwekee Mungu mipaka.
You limit God, you limit your blessing.
Watumishi wa Mungu, unapomwekea Mungu mipaka, unajiwekea mwenyewe mipaka kutoka.
You limit God, you're bringing about yourself a slow death.
Yaani unapomwekea Mungu mipaka unajifanyia mambo tu kienyeji, kama sio Mungu alivyokuelekeza, ni kifo cha taratibu, cha kimwili na cha kiroho.
Remember, it wasn't just Moses that couldn't go into the land of milk and honey. It was those that were in the wilderness as well that rebelled against God, other than the children of a certain age.
Kumbuka, ambaye alishindwa kuingia kwenye nchi ya ahadi sio Musa peke yake, bali wale wote aliotoka nao Misri, wale umri wao wote ule, wale watu wazima walishindwa kwa sababu ya kutokuamini kwao.
But did God kill them? No.
Mungu aliwaua? Hapana.
God clothed them.
Mungu aliwavalisha, aliwalisha.
God fed them. They died in the wilderness, but God took care of them.
Walikufa nyikani, lakini Mungu aliwatunza mpaka wakati wao ulipofika.
Their clothes and their shoes didn't even go wax old.
Viatu vyao tunaambiwa havikuchakaa.
That's the kind of God we serve.
Ndiyo Mungu tunayemtumikia.
So the children of a certain age and Caleb and Joshua were the only ones able to cross over.
Haleluya. Tunaona wale walishindwa kuvuka isipokuwa Joshua na Caleb, yaani watu wa umri wao.
Amen. Praise the Lord.
Haleluya.
Verse 13. For all the prophets in the law prophesied until John.
Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Number 14. And if ye will receive it, this is Elias, which, hallelujah, was for to come.
Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja.
Now that is a mystery in itself.
See, people, you talk about the spirit of Elijah, coming in the spirit of Elijah.
Yaani hapa anazungumzia kuja kwa roho ya Eliya.
Hallelujah. So God is saying, if you receive it, this is Elijah, which was for to come.
Yaani anasema kama mkikubali, huyu ndio yule Eliya atakayekuja.
Amen.
Amen.
So you say, they talk about reincarnation and coming back as this person and coming back as that person and all that.
Aliyetabiriwa.
Well, I thought about it and I said, wait a minute. Well, at first I was like, no. But then the Holy Ghost said, if any man be in Christ, he's a new creature, a new creation. Old things have passed away. Behold, all things become new. Hallelujah. Elisha, he asked for a double portion, hallelujah, of the power in which Elijah had.
Elijah.
Remember, saints, with God, all things are possible. Can you translate that, please, in Swahili?
Okay. All right. Kuna dini huku ambayo wanaamini kwamba mtu akifa anarudi kama kiumbe kingine. Dini ni bara la Asia, nadhani imetoka hiyo dini. Wanaamini unaweza ukarudi kama kiumbe tofauti, kiumbe chochote kile unachokijua. Kwa hiyo anasema pia alijiuliza hilo swali wakati anatafakari neno la Mungu. Roho wa Mungu akamwambia, kumbuka ule mstari unasema mtu akiokoka anakuwa kiumbe mpya, ya kale yanakuwa yamepita, anakuwa ni kiumbe kipya.
Amen.
Na kutuelewa kwamba Mungu kwa yote, Mungu yanawezekana.
And on the day when Jesus, he walked over to the mount, they called the Mount of
Figuration.
Transfiguration, and there was Moses and Elias. Hallelujah. They were long gone.
Tukumbuke Yesu katika ule mlima ambako alienda, ikatokea lile tukio ambako wafuasi wake waliona yuko Yesu, yuko Eliya, yuko Musa.
The Bible described them dressed in white, dressed in all white, and they discussed, hallelujah, that day on Calvary of his crucifixion.
Walikuwa wameshafariki zamani. Walikuwa wamevaa nguo nyeupe na wanazungumzia kuhusu kifo chake cha Calvary.
And then they say, well, we can make a tabernacle for all three of you. You know,
Wafuasi wakasema tutajenga madhabahu kwa ajili yenu nyinyi watatu.
Peter, John, and I believe James was there. And the sky cracked open, and God the Father said, this is my beloved son, hear ye him.
Ndio tukaona tunaambiwa anga lilifunguka, ndio sauti ikasema huyu ni mwanangu nimpendaye, msikilizeni yeye.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So with God, all things are possible.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Hallelujah. Hallelujah. He took Elijah up on a whirlwind. Hallelujah. With a chariot of horses of fire.
Yaani alimnyakua Elijah kwenye gari ile la moto.
Hallelujah.
Neno la Mungu linasema.
And here is God had translated Enoch.
Enoch?
No, wait a minute. When God had translated one of his servants, and thank you, Jesus, to come back, the Holy Ghost will bring memory. But it was written in the scriptures that he pleased God.
Yaani alimpendeza Mungu.
And God translated him. He didn't have to go up on any chariot or anything. God just, he was from earth to glory, just like that.
Kuna mwingine yani alinyakuliwa tu hivi, wala hakupanda gari la moto.
Amen. So, look, we know it's written there and we know that it's true.
Tunajua hili lilitokea na imeandikwa hivi.
Remember, with God, all things are possible.
Na kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Amen.
So here in verse, thank you, Jesus, verse 15,
Mstari wa 15.
and we're gonna move through these verses. It says, he that have an ear to hear, let him hear.
Mwenye masikio na asikie.
Number 16.
Namba 16.
But whereunto shall I liken this generation? It is like unto children sitting in the marketplace and calling unto their fellows.
Lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema.
17. And saying, we have piped unto you, and ye have not danced. We have mourned unto you, and ye have not lamented.
Watoto wao wakisema kwamba mstari 17, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia.
We're calling unto you, but we can't. It seems like we're not getting your attention. We dancing in front of you. We're trying to do all that we can to get your attention, but you're not responding to us.
Yaani kama vile tunajaribu kuchukua attention yenu, lakini naona hamtusikilizi.
Number 18, John came neither eating or drinking, and they say he has a devil.
Maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo.
19, the Son of Man came eating and drinking, and they say, behold, a man gluttonous and a winebibber, a friend of publicans and sinners. But wisdom is justified of her children. Hallelujah.
Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake.
I said this earlier, didn't I?
Amen.
The Word of God is written in the Word of God here. It proved me right. Am I correct?
Imeandikwa kama alivyosema mwanzoni, neno la Mungu limehakiki hapa.
About what people say out of their mouth, hallelujah, that will limit the blessings of God.
Yaani jinsi ambavyo watu wanatamka matamshi ambayo wanajiwekea mipaka wenyewe, kama watu wao walivyokuwa wanamshitaki Yesu na waliomshitaki Yohana Mbatizaji.
What people will say out of their mouth, hallelujah, to limit their blessings, hallelujah, of God.
Amen. Amen. Yaani wanajiwekea mipaka kwenye zile baraka na neema za Mungu.
Hallelujah. To murmur, to complain, to say something that isn't true. The Bible says, speak that which you know.
Biblia inasema tuongee wale mambo yale ambayo tuna hakika nayo.
And it's foolish to answer a question or answer a matter without hearing the whole matter.
Na ni vigumu, ni vibaya sana, ni sio hekima kuongea vitu ambavyo hauna uhakika navyo.
Remember, the devil, the adversary, your adversary, the devil, is an accuser of the saints.
Kumbuka shetani yeye huwa ni mshitaki wa watakatifu. Yeah, going back to that question about who was translated. Yes, Enoch was translated.
Enoch, yeah.
Yes.
So I said it correctly.
Yes.
Thank you, Jesus.
He say he was translated that he should not see death.
Amen.
He was just, yeah.
Thank you, Lord. And guess what? God going, what he did to one, he going to do to all. Because when the trump blow, hallelujah.
Yaani Mungu anachomtendea mmoja anaweza kutenda akaamua tarumbeta itakapolia,
The trumpet God will blow. Hallelujah. And the moon will be turned to blood, and the sun darkened, and the stars going to fall.
yaani mbala mwezi itageuka rangi.
And God is going to come. Every eye going to see him coming in the cloud.
Kila jicho litamuona akija mawinguni.
The dead shall be raised first.
Waliokuwa wamelala katika Bwana watainuliwa kwanza,
And we that are alive and remain, hallelujah, will be caught up to meet him in the air.
na wale ambao wako hai watanyakuliwa kukutana naye mawinguni, na tutabadilishwa.
And we shall be changed. Hallelujah.
Haleluya.
This mortal will put on immortality.
Yaani huu mwili utapata mwili ambao hauchakai, hauharibiki.
This corruption, this flesh is no good, hallelujah, will turn into incorruption. Hallelujah, a spiritual body before the Lord.
Mwili huu tulio nao utageuka kuwa mwili wa kiroho ambao hauharibiki, na tutabadilishwa.
And we shall be changed. Hallelujah.
Haleluya.
Comfort one another with these words.
Tunaambiwa tupeane faraja kwa maneno haya.
Hallelujah.
Haleluya.
I am going to see the King.
Nitaenda kumuona mfalme.
Thank you, Jesus. Oh, I feel good now.
Haleluya. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you have your ticket?
Je, una tiketi yako?
You got the Holy Ghost.
Una Roho Mtakatifu?
That's your ticket to glory.
Hiyo ndiyo tiketi yako.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let's get through these scriptures. Hallelujah. Hallelujah. They said that he have a devil. And then Jesus said, if they call me Beelzebub, they're going to call you in my house, and they're going to call you the devil too.
Yesu anasema kama wewe walimuita yeye ana pepo, basi usishangae kuna baadhi ya watumishi wa Mungu, mradi mtumishi wa Mungu anayejijua anatembea kwa njia ya Mungu, kuna wakati ataambiwa na yeye ana pepo.
But wisdom is justified of our children. We know that we have enough sense, like Job, not to curse God, but to bless God.
Lakini tunaelewa kabisa yoyote yule mwenye hekima ya Mungu anajua hapaswi kumlaumu Mungu wala kumlaani Mungu, bali kumbariki Mungu.
My brothers, my sisters, don't be a traitor.
Dada zangu na kaka zangu, usije ukawa msaliti.
Remember what the disciples, when they asked Jesus, and what of the person that betrayed you? He said it was better that they wasn't even born.
Yaani watumishi, wafuasi wa Yesu waliambiwa ni nini kitamtokea yule ambaye atakusaliti? Akasema ni afadhali wasio wamezaliwa.
So there were some unrepentant cities.
Kulikuwa kuna miji ambayo haitaki kutubu.
Verse 20. Then began to upbraid the cities where most of his works, mighty works, were done, because they repented not.
Mstari wa 20. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu ile miji.
God began to rebuke them.
Mungu alianza kuwaonya, kuwakemea.
God rebukes us for our sins and for the things that we do wrong. But the Bible says if you take the chastisement of the Lord, if God chasing you and you take his chastisement and God rebuke you, then you're sons. If you don't, you're bastards, you're outcasts.
Neno la Mungu linasema tukipokea maonyo ya Mungu sisi ni watoto wana, lakini tukikataa maonyo ya Mungu sisi ni watoto wa nje.
Amen. Number 21. Woe unto you, Chorazin.
Namba 21.
Woe unto thee, Bethsaida. For if the mighty works which were done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes.
Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tyro na Sidoni, wangalitubu zamani na kuvaa magunia na majivu.
22. But I say unto you, it shall be more tolerable for Tyre and Sidon and at the day of judgment than for you.
Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tyro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko nyinyi,
Amen. Because they did not repent.
kwa sababu hawakutubu.
And they were ungrateful. Hallelujah. The works that God had done there and the healing and so forth. Hallelujah. God didn't get no glory. God didn't get no praise. And they were unthankful and unholy.
Unaona kazi walizozifanya miji hiyo, Mungu hawakutubu wala hawakuwa na shukurani.
And it will be better for those other two cities that did repent in the day of judgment.
Tyro na Sidoni. Yaani anasema ikifika siku ya hukumu au Tyro na Sidoni itakuwa ni rahisi kwao hiyo miji mingine kustahimili ile adhabu.
And thou, Capernaum, which art exalted unto heaven, shall be brought down to hell. For if the mighty works which have been done in thee had been done in Sodom, it would have remained unto this day. Oh, mercy.
Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. This is how let me say what I understand. I think he's, from my understanding, he's saying if the kind of miracles that Capernaum witnessed and received was enough to make Sodom repent at that time. But Capernaum is that hard-hearted that they are not willing already to repent, even by seeing these miracles. That's what the Lord is saying.
And it will be, and here it is, it will be more tolerable, he said, for the land of Sodom in the day of judgment than for you. And Sodom utterly burnt down with fire and brimstone because there's the sins of those cities, Sodom and Gomorrah, was before the Lord, and he came down and did something about
Amen. Yani, mimi nilivyoelewa, I'll explain in Swahili what I was saying. Capernaum, jinsi ambavyo walikuwa hawakuthamini ile miujiza ya Mungu. Mungu anasema miujiza waliofanyiwa Capernaum ilikuwa inatosha kusababisha Sodom wakati ule watubu. Lakini anawaonya jinsi ambavyo hawana shukurani. Anasema itakuwa rahisi, mstari wa 24, nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Na tunakumbuka Sodoma iliungua yote kateketea.
it. Amen.
Hallelujah.
Amen. Any nation or anyone that forget God will be cast into hell.
Neno la Mungu linasema taifa lolote lilo linalomsahau Mungu Litatupwa, litatokomea, litapotea.
That forget God.
Mungu atusaidie hizi nchi tulizo Mungu.
In all things give thanks. Let us not be ungrateful. Let us not, hallelujah, let us be grateful for everything that God has done and going to do for us.
Tusiwe bila shukurani. Hebu tuwe na shukurani muda wote kwa yale mambo Mungu ambayo amefanya na yale anayotutendea na anayo anaendelea kututendea kila siku.
But God has, where there's a rebuke, God give, hallelujah, an olive branch of love and a way out.
Mungu hapa anatupa njia ya kutokea kwenye shida hii,
Hallelujah. The rest of those of the heavy laden.
yaani pale kupumzika mizigo mizito.
Hallelujah. Let's read verse 25. And it says, at that time Jesus answered and said, I thank thee, O Father, Lord of heaven and earth, because thou hast hid these things from the wise and prudent, and have revealed them unto babes.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
26. Even so, Father, for so it seemed good in thy sight, in your sight.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako.
27. All things are delivered unto me of my Father, and no man knoweth the Son but the Father, neither knoweth any man the Father save the Son, and he to whom ever the Son will reveal him.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia.
Amen. It's an appointed time for everything.
Amen.
But it was a time that the Lord didn't reveal a whole lot to it. He kept it from them, but then it was a time that he opened their understanding and they understood the scriptures. Hallelujah. And they understood of his will, especially when they received the Holy Ghost. There was no more doubt in Peter, but he was saying, this is that that was written by the prophet Joel. In the last day, God will pour out his spirit upon all flesh, and that your sons and daughters shall prophesy, and young men shall have vision, old men shall dream dreams. Hallelujah. And he told them to repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sin. There's a holy boldness to come with this power.
Yaani unakuta Mungu aliwaficha wakati ule mambo haya, mafumbo haya, lakini akawafunulia wale ambao walikuwa wana imani kama ile ya mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimwambia nenda huku, njoo huku, kula hiki, atafanya tu, haulizi mara mbili, anatii. Ndio maana wakati Roho Mtakatifu aliwashukia wafuasi wa Yesu, kina Pita na wengine, walikuwa wakimshuhudia Kristo kwa ujasiri wa ajabu, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa wanashaka, lakini baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu wakapata nguvu ya kushuhudia kwa bidii yote.
Amen. We're led by the Spirit of God. And God, he said, you pray me and I'll pray the Father. I will teach you. I will open your understanding. And the Gentiles, hallelujah, they learn, they trust in the Lord. Hallelujah. They put their trust in the Lord. And him who the Gentiles trust. Hallelujah.
Yaani watu wa nje ambao si Wayahudi walimwamini Bwana na wakapata baraka. Hawakumwekea mipaka Mungu, walimwamini, walimpokea na wakapata baraka zao.
28.
28.
The Lord is saying, come unto me, all ye have labored and are heavy laden, and I will give you rest.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come to me.
Njooni kwangu.
Hallelujah. Those that are laboring, you're working from day to day, naturally and spiritually. And hallelujah, those that are heavy laden with certain burdens, heartbreak, heartache, hopelessness. Hallelujah. Helplessness. Hallelujah. Come to me. Come unto me. All that labored and heavy laden, I will give you rest. God promised a rest. Hallelujah. There's a rest for the people of God.
Yaani Mungu ametoa pumziko kwa watu wa Mungu ambao wanaelemewa na mizigo mizito. Siku hizi za mwisho tunahangaika na mambo mengi, tunafanya kazi sana, tunahangaika na hiki na kile, huduma, Makwazo, ndoa zina changamoto, haleluya, mambo mengi, tunahuzunishwa na mambo mengi, tunapigwa na mambo mengi. Yesu amesema hebu twende na mizigo yetu, atatupumzisha, atatupa amani, ndio pumziko lenyewe.
29, take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest. Here we go with rest again, for your soul.
Hapa tena anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
People need rest for their soul because they're so troubled.
Watu wanahitaji pumziko, amani mioyo kwenye nafsi zao, kwa maana changamoto ni nyingi duniani.
When our hope is not in Christ, hallelujah, when we limit the Lord, when we limit God, hallelujah,
Yaani tumaini letu likiwa haliko kwa Bwana 100%,
and our hope is in other things other than God,
tunatumainia mambo mengine isipokuwa Mungu.
then you're going to need a not only natural rest, but you need a spiritual rest for your soul, because God said all souls are mine.
Utakuta unahitaji pumziko la kimwili na la kiroho, kwa sababu Roho wa Mungu amesema nafsi zao kwenye neno lake, amesema nafsi zote ni za kwake, asema Bwana.
Take my yoke, take my yoke upon you and learn of me. Hallelujah. I'm meek, I'm humble. Hallelujah. I'm low in heart. You can talk to me. Having a little talk with Jesus makes it right.
Anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yaani kuwa na mazungumzo na Yesu inafanya mambo yanakuwa ni rahisi. Let me say something.
Mm-hmm.
Hata kama wakati ambapo hatuelewi katika safari yetu, hatuelewi Mungu, sio kwamba imani imepungua, bali tunakuwa hatuelewi Mungu, mbona hapa ninajitahidi, ninakutumikia, ninaomba, nimekiri neno lako, nimefanya kila kitu ambacho ninachojua katika imani, lakini bado ninaona majibu ninayoyapata sio. Bado tunatakiwa tuwe na imani kama watoto wachanga. Tumwamini Mungu kwamba anajua anachokifanya. Tumwamini Mungu yeye ndio mwanzo na mwisho wa safari yetu hapa duniani mpaka tuweze kuiona mbinguni. Kwa sababu kumbuka, tunachohitaji zaidi kuliko chochote ni kuweza kufika mbinguni. Baada ya mahangaiko yote hapa duniani ni kufika mbinguni. Kwa hiyo tukimchukua nira yake ni nyepesi, yeye ni mnyenyekevu, atatusaidia, tutavuka kwa amani na tutavuka kwa ushindi. Mimi wanamwambia Mungu, tafadhali usiniache nikafanya yote ninayojaribu kufanya hapa duniani, mwisho wa siku nisione mbingu. I will say in English, sometimes even when we don't understand in our journey that, Lord, it seems like I'm doing everything I'm supposed to do.
Mm-hmm.
I'm serving you, I am praying, I'm fasting, I'm claiming the word, but the results that I am seeing, the things that I'm hoping, is not what I expect.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The people I'm praying for, they are becoming farther and farther away from God.
Mm-hmm.
They don't want to hear about God.
Yeah.
Okay, the sickness that I'm praying for it's not going anywhere. My marriage that I've been fasting and praying for, I'm serving my husband. I am being humble. I'm being supportive. My husband is still coming home at 3 a.m. at night.
Mm.
Won't take care of the family. What I am saying is, the Lord said in this word here, we need to have to go to him like a child. What does it mean? Childlike faith. A child, if you tell a child, sit here, eat this, they won't ask you, what have you cooked?
Mm-hmm. Mm-hmm.
They won't ask you, why am I sitting here? Lay down here. Here's some clothes to wear.
Yes.
They will not ask you to. I'm talking a child 2 years and below.
Mm.
3 years, hey, the human nature kicks in. They will start questioning you. But that childlike faith, we walk with God and saying, God, although I don't see the results I'm expecting, although I am not getting the answers that I expect, I'm not seeing the results that I expect right now that I'm praying for, I will still trust you. I will still carry your yoke. You are humble and lowly in spirit. I will still trust that you know what you are doing.
Amen.
Because I also said in Swahili, we need to remember at the end of everything that we're doing here on earth, we want to make it to heaven.
Mm-hmm. Yes.
That's the ultimate goal.
Mm-hmm.
No matter what we do, what we own, no matter how known our name is or unknown, no matter what people do to us or do not do to us, at the end of the day, we want to make it to heaven.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we should not allow anything. It's challenging.
Some things come to us and they vex our spirit. Some things come to us, they break our spirit temporarily.
Mm-hmm.
Some things to us come to us and they discourage us. But we need to hold on to our faith.
Mm-hmm.
Continue to seek the Lord. Continue to say, God, I know you are good. I know you have good plans for my life. I know you mean it well for me. It reminds me of a time in my life I was in a really, really dark place, and I had people judging me.
Mm-hmm.
Somebody told me straight up, there must have been something you did for this to happen to you.
Hmm. Hmm.
And she asked me rightly.
Make a judgment.
I'm not upset with her. She was not a woman of faith.
Mm-hmm.
She was somebody that used to be a neighbor. And I realized, I said, you're right, but I know how I have walked with the Lord. I wasn't perfect. So I say, Lord, I don't understand why I'm going through this.
Mm-hmm.
It doesn't feel good. It feels bad. I am hurt. I'm afraid. I'm disappointed. And I am being persecuted. Like people are judging me wrongly.
Mm-hmm.
But I say, God, I will trust you. I would rather hold on to you. And I say, Lord, I agree with you. Sometimes I feel like crying. I say, Lord, I'd rather sit under the cross and cry at your feet until when you bring my deliverance.
Mm. Amen. Mm-hmm.
And he made a way. And does it mean that there are no challenges in my life right now? No, forbid.
Yeah.
There are still challenges, but it's easier because that child, I'm learning to walk with the Lord every day in that childlike faith.
Mm.
Some answers I might see in my lifetime.
Mm.
Some answers I might not see in my life. Does it make God unfaithful? Does it make him a liar in his word? No.
No.
He's still good. He's still able. He's still powerful. Let me speak in Swahili.
That's right.
Inawezekana mambo nayoyaombea sijaona majibu. Watu unaowaombea, watoto unaowaombea wanazidi kuwa wabaya. Ninakumbuka katika ushuhuda wa maisha yangu, kuna wakati nilikuwa napitia mambo magumu. Kuna mama mmoja jirani, sio mtu wa imani, sio mtu aliyeokoka, akaniambia lazima kuna kitu umefanya katika maisha yako. Kwa hiyo kupitia haya lazima kuna kitu umefanya. Lakini sikukwazika wala sikukasirika, kwa sababu nilikuwa ninajua jinsi ambavyo nilikuwa najitahidi kutembea na Mungu wakati ule. Sio kwamba nilikuwa mkamilifu, hapana. Hamna mwanadamu aliye mkamilifu. Lakini nilikimbilia kwa Mungu, nikasema Mungu, ninapopitia hapa ni pachungu, ni pabaya, pananiogopesha na sielewi kwa nini, lakini Mungu nitashikilia msalaba. Na ninakuhakikishia Mungu, wakati mwingine najisikia tu nilie tu machozi, yaani ninakosa hata nguvu, ni afadhali nilie chini ya msalaba, chini ya miguu yako, mpaka utakaponitengenezea njia. Na Mungu akanitoa mahali pale. Je, inamaanisha kwamba wakati huu sina changamoto? Nitakuwa muongo. Changamoto maishani zipo na hazitakaa zipungue, lakini ni rahisi sasa hivi kuendelea kuelewa yule Mungu aliyenipitisha kule nyuma atanipitisha na hapa. Kuna mengine siyaelewi. Kwa nini changamoto ni ngumu, ni sugu, haisikii maombi, haisikii kufunga? Huyu mtu yani ninayemwombea ndio anazidi kuwa mbishi. Ninaelewa kwamba Mungu anajua anaponipitisha, kwa sababu mwisho wa siku ninataka nifanye nini? Nione mbingu.
Amen.
Amen.
I agree that it's certain things that come, challenges, it don't feel good.
No.
You don't know when it's going to be done, but you have enough faith to know it's going to be done because God is not like man that he would lie.
Amina.
And also that you know you have the victory.
Mm.
Hallelujah. And I like this last verse here. It says, the Lord said, for my yoke is easy and my burdens is light.
Mm-hmm. Right.
He will, hallelujah, what heavy load is there? He will lighten your load.
Mm.
Anytime we get in trouble, anytime there's a situation or whatever, and we can't look, we looking down the road and it look like it's impossible, it can't be done. We believe God that it will be done.
Amen.
And then when it's done and God has blessed us, it's that weight that was on our shoulders is gone.
It's lifted.
It's lifted off. His burdens are light.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
His yoke is easy. The things that we go through and being Christians and so forth, these are light afflictions.
Mm.
When I get sick or my body gets sick, I begin to ache. These are light afflictions. I can leap for joy. Hallelujah.
Amen.
Because I know my deliverance is coming. I know my, hallelujah, my Savior lives. Hallelujah.
Mm-hmm.
Because he lived, I can face tomorrow.
Mm-hmm. Tomorrow.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Because I don't limit God.
Kwa sababu simwekee Mungu mipaka.
He's an all-knowing, all-powerful God Almighty.
Hallelujah.
He can do it all. Hallelujah. He created me. He put what he put in you, Hallelujah. And what he put in me, he created us. He knows us.
Amen.
Before we even speak, he knows that's the kind of God we serve.
Amen.
So I just want to say, hallelujah.
Let me translate what you said. I was caught up in what you were saying.
Thank you, Jesus.
Haleluya, mnisamee, nilikamatwa na alichokuwa naongea, sikutafsiri pale nilipoanzia, nilipoishia. Anasema inawezekana saa nyingine unaona changamoto tunazopitia zinakatisha tamaa, lakini tukumbuke kwamba Mungu sio mwanadamu akasema uongo. Inawezekana unapopita unaona mbona hapa ni pagumu, nitamaliza kweli, lakini tukumbuke kwamba unapopita pagumu patakuja kuvuka, utavuka. Uchungu na magumu unayoyapitia yatapita, yatapita. Utakuta ule mzigo uliokuwa mabegani, kama unaona utakuwa umekuondokea. Safari na Mungu ni safari, unatembea siku hadi siku, hatua hatua, saa nyingine ni sekunde hadi sekunde unapopita pagumu. Wewe cha maana ni kumwangalia Mungu na kukiri kwamba ni mwaminifu, ni mwema na anajua anachofanya.
Amen. And for his yoke to be easy and his burdens to be light, we got to be humble.
Na kwa ajili ukitaka nira yake iwe nyepesi, haleluya, na mzigo kuwa mwepesi, inabidi tuwe wanyenyekevu.
Humble yourself in the sight of God and he'll lift you up. But if you don't humble yourself, he will cut you down or base.
Jinyenyekeze mbele ya Mungu, atakuinua kwa wakati unaostahili. Ukiwa umeinuka na una kiburi, Mungu utakuta anakurudisha chini.
God resists the proud, but give grace unto the humble. Humble yourself in the sight of God and he will lift you up.
Mungu huwa tunaambiwa anapingana na wale wenye kiburi na anawainua wale ambao ni wanyenyekevu.
Hallelujah. Saints, never limit God.
Watakatifu, tusimwekee Mungu MIpaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tuendelee na kazi ya Mungu, tuendelee kumtumikia Mungu bila kukatisha tamaa.
This concludes our lesson for today. Never limit God.
Hii ni mwisho wa somo la leo.
We pray that, hallelujah, that the word bless you.
Tusimwekee Mungu MIpaka. Tunaomba neno la Mungu likubariki.
Hallelujah. I pray that somebody will harden not their heart.
Mtu ambaye leo anatakiwa kurudi kwa Kristo arudi, mwenye kutubu atubu, mwenye kubatizwa kwa jina la Yesu abatizwe kwa ondoleo la dhambi, wapokee Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Repent and be baptized in Jesus' name for the remission of their sins, that they may receive the Holy Ghost now. Hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen. Acts 2:38.
Matendo ya Mitume
Take me to the water and be baptized in Jesus' name.
2:38. Nipeleke kwenye maji ubatizwe kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Taking on the name of Jesus.
Haleluya. Achukue jina la Yesu
Have it, hallelujah, and receiving the precious gift of the Holy Ghost.
na kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Go with God. May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Nenda na Bwana, neema ya Bwana na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi leo na hata milele.
In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Kwa jina la Yesu tunaomba,
And for Jesus' sake we say, amen.
amina.
God bless you, saints.
Mungu awabariki watakatifu.
Peace be unto you.
Amani iwe nanyi.